Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 18 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Inaanza na habari inayosema Makonda ana kwa ana na Biteko Aweso mradi wa maji wa bilioni 500. Huyu ni Paul Makonda ana kwa ana na Biteko na Aweso mradi wa maji wa bilioni 500. Lakini Othmani ataja chanzo kupotea uoto wa asili Zanzibar. Othmani ataja kupotea uoto wa asili Zanzibar. Lakini ulikimbia mume unarudi unakuta nafasi iliyozibwa ishazibwa kitambo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na habari kubwa ni ripoti maalum, wanafunzi walivyogeuza shule vituo vya wavuta bangi na ubakaji. Wanafunzi walivyogeuza shule vituo vya wavuta bangi na ubakaji. Lakini Samia aguswa na mnufaika mikopo ya elimu ya juu, ahidi makubwa. Samia aguswa na mnufaika ya mkopo wa elimu ya juu, ahidi makubwa. Lakini sisi Chadema yatoa neno Lissu kuwania uraisi. Chadema yatoa neno Lissu kuwania uraisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye kuna habari kubwa. Linaanza na habari inayosema waziri kushtakiwa. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi linasema waziri kushtakiwa, mahakama yaruhusu wananchi kufungua shauri kupinga kanuni za waziri wa madini kuhusu mwongozo wa ugawaji wa mapato ya madini. Lakini wataka zitanguliwe wenyeji wanufaike zaidi na fedha za wajibu na mwekezaji kwa jamii. Hiyo ni habari kurasa 4 inasema waziri kushtakiwa. Lakini mwenza wako kumuomba ruhusa unampa taarifa. Lakini Askofu KKT alivyosepa kulipa shilingi milioni 250 kwenye kesi ya kashfa. Askofu KKT alivyoepa kulipa shilingi milioni 250 kwenye kesi ya kashfa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe kurasa za mbele linaandika Zambia yahakikisha ushirikiano na Tanzania. Ni Zambia yahakikisha ushirikiano na Tanzania. Lakini wafungwa wafariki Haiti wakijaribu kutoroka. Wafungwa wafariki Haiti wakijaribu kutoroka. Na Dr. Mwinyi kupokea ndege mpya kesho. Dr. Mwinyi rais wa Zanzibar huyo kupokea ndege mpya kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mzalendo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema jengo la shilingi bilioni 10.9 Moi kuondoa msongamano. Jengo la shilingi bilioni 10.9 Moi kuondoa msongamano. Lakini Dr. Mpango kukagua miradi ya shilingi bilioni 28.2 Dodoma. Na Tanzania na Cuba kumradhi kujenga kiwanda cha kuzalisha chanjo. Tanzania na Cuba kujenga kiwanda cha kuzalisha chanjo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini habari kubwa ni viongozi wakuu wa SADC wahimiza mshikamano. Viongozi wakuu wa SADC wahimiza mshikamano. Lakini CCM yaeleza inavyoenzi na kuchanja mbuga kwenye uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Na Rais Dr. Mwinyi kupokea Dreamliner mpya Zanzibar. Hiyo ni Dr. Mwinyi kupokea Dreamliner mpya Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo, gazeti bora kabisa, linaandika wakulima wa pamba waaswa kufanya kilimo chenye tija. Wakulima wa pamba waaswa kufanya kilimo chenye tija. Lakini wakandarasi mradi wa TAZA KV 400 watakiwa kukamilisha kazi kwa wakati. Na Dr. Samia akabidhiwa wenyekiti wa asasi za siasa, ulinzi na usalama SADC. Dr. Samia akabidhiwa wenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama SADC. Lakini Dr. Nchimbi amtembelea Kinana nyumbani kwake.
Dr. Nchimbi amtembelea Kinana nyumbani kwake. Makonda Dr. Biteko Aweso kujadili mradi wa maji wa bilioni 520 huko Arusha. Makonda na Biteko Aweso kujadili mradi wa maji wa bilioni 520 wa maji Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo linaandika Boeing 787 /8 Dreamliner mpya kupokelewa Zanzibar. Lakini Umi atoa neno panga pangu ya Rais Samia. Umi atoa neno panga pangu ya Rais Samia. Tanzania na Cuba kujenga kiwanda cha chanjo. Tanzania na Cuba kujenga kiwanda cha chanjo. Makonda Dr. Biteko na Aweso kujadili mradi ya maji. Makonda na Dr. Biteko na Aweso kujadili miradi ya maji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni Umi atoa neno panga pangua Rais Samia, asema aliyepokea mabadiliko kwa moyo mkunjufu, amshukuru kwa kumwamini ndani ya baraza lake kwa miaka mitatu, aeleza mikakati yake ya kuwatumikia wananchi jimbo la Tanga mjini wakati wote. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Jumapili ya leo linaandika ndege mpya TCL kupokewa Zanzibar kesho. Lakini Kassim Majaliwa, Tanzania na Cuba tayari kujenga kiwanda cha chanjo. Sadiki yampa tano Samia. Sadiki yampa tano Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Abdullah aonya wanaojipitisha kabla ya uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na Jenista atoa matumaini mapya bima ya afya. Jenista atoa matumaini mapya bima ya afya. Mhasibu msalaba mwekundu hatiani uhujumu uchumi. Mhasibu msalaba mwekundu hatiani uhujumu uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nuru, sauti ya Waislamu, lenye linaandika JAI yafanya makubwa nchini ni katika kutoa huduma kwa wagonjwa, nayo ni mafundisho ya Mtume. Hilo ni gazeti lako la Nuru. Lakini Profesa Asadi changia saruji mifuko 200 ni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Kiislamu, asema ni kuanza kuchangia ni wao wenyewe. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Waislamu watakiwa kumwenzi Sheikh Adam. Hilo ni gazeti lako la Nuru kwa asubuhi ya leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nuru, sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari kwenye ulimwengu wa michezo linaandika milioni 5 za mama ziko pale pale. Huyo ni sema milioni 5 za mama ziko pale pale. Ni wapi? Dube Chama Ziziki moto Yanga yaichapa Vital O goli 4-0 Chamanzi. Ni Vital O wa Oga magoli 4-0 Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari au ni Yanga. Lakini kimataifa, Chelsea kufanya mazungumzo upya na Atletico Madrid kuhusu Kalaga. Chelsea kufanya mazungumzo upya Atletico Madrid kuhusu Kalaga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam JKU kanyaga twende, Azam na JKU kanyaga twende, lakini kazi imeanza. Dube andika rekodi mpya kafu, Chama aanza na moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini mtaona show, huyo ni Awesu aikamua Simba shilingi milioni 100. Habari inasema mtaona show, Awesu aikamua Simba shilingi milioni 100. Lakini Azam JKU ya kanyaga twende. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Ni Yanga kazi imeanza. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo linaandika Yanga kwa kwapua milioni 20 kapu la mama. Yanga ya kwapua milioni 20 kapu la mama. Lakini Yanga yaichapa Vital O goli 4-0 Chamanzi. Lakini Azam ya waita mashabiki leo. Azam nao waita mashabiki leo. Chalamila aongoza matembezi ya hisani. Manula yuko tayari kupambania namba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo na yenyewe kurasa mchezo Linaandika Azam waitolea macho APR. Azam waitolea macho APR. Fadlu aanza kusaka ufalme bara. Fadlu aanza kusaka ufalme bara, lakini Yanga yaanza kibabe Afrika. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Bongo Flava kupambana tamasha la Kizimkazi. Bongo Flava kupamba tamasha la Kizimkazi. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Msimbazi linaandika Mukwala Ateba, muziki umetimia, subirini mvua ya mabao. Mukwala Ateba, muziki umetimia, subirini mvua ya mabao. Lakini mtasubiri sana kwa rekodi ya kafu, Simba imeshindikana. Aweso Aweso akubali hii ndiyo Simba. Lakini Ateba aikamua Simba milioni 700, ujio wake unyamani. Lakini kama picha la kutisha, wapinzani mnyama sasa kazi wanayo. Lakini tupo tayari kutoa dozi, wachezaji wanamzuka balaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Msimbazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Msimbazi ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.